Ahlan, ahlan, ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Ni wiki nyingine mwanana, kombe klabu bingwa bara Ulaya zinatimia robo finali, na kama kawa ndani ya kipindi tuko na weledi katika masuala haya ya kandanda. Upande wa kushoto aliyekuwa captain wa timu ya taifa Harambee Stars Dennis Oliech, na katikati mwa uwanja mwanahabari wa michezo Curtis Wakije. Jamaa, bila kupoteza muda tusonge. Mwanzo Arsenal ameumwa, FA amedondoka, ametoka Carabao. Hayo sasa tunayaelewa. Tusonge moja kwa moja kwa mechi ya kwanza hii leo ambapo Real Madrid nyumbani anapiga dhidi ya Bayern Munich. Nitaanza na wewe Dennis, unaionaje mechi hii?
Arocho, hiyo ndo game inafaa ikuwe final, lakini iko leo. So Real Madrid nitawapea 2-1.
Real Madrid mawili, Bayern Munich bao moja. Curtis, unaionaje mechi hii?
Mechi yenyewe ni mzito, lakini ukiangalia mechi 9 za UEFA zile wamepatana, Real Madrid hawajapoteza kwa Bayern, wameshinda 7, wameenda sare mechi 2. Alafu mechi yenyewe tutapata mabao kwa sababu ukiangalia pande ya Champions League tunapata Mbappe ana bao 13, Harry Kane ana bao 10. Kwa hivyo hapa lazima neti itingike. Mechi yenyewe ndasema ndawapa Real ushindi mabao 2-1. Lakini watu wa goal goal hapa Fry itaiva.
So dakta kabisa, tunaenda katika mechi hiyo nyingine, tunaelekea kule Ureno ambapo AASP wanapiga dhidi ya mwana Arsenali. CP kumradhi, wanapiga dhidi ya mwana Arsenali. Mechi 7 Arsenali hajapoteza kwa mikono ya CP. Curtis, mechi nzito. CP Sporting mechi 7 hajapoteza.
Ukiangalia ingawa Arsenal wana stress zao, moyo umevunjika. Nafikiri hapa watapata barafu ya moyo, watapata ushindi mabao 2-0.
Dennis, mchezaji hodari upande wa Arsenali Bukayo Saka hakusafiri kwa mechi hii, hatocheza. Itaashiria vipi mtizamo wa mechi hii?
Aliogopa flight, aliogopa ndege. Amezoea train. So Arsenal watafungwa 2-1. Wacha ni wani hate kwa ma comment. Arsenal yao inaishia hapo leo. 2-1.
Anasema Dennis Oliech kwamba Arsenali kazi ipo. Tusonge mbele, kesho mechi mbili vile vile, Barcelona anapiga dhidi ya Atletico Madrid, huku mwana PSG akimkaribisha mwana Liverpool. Nitaanza na wewe Curtis, umevaa pamba ya Liverpool. Liverpool atawezana na PSG?
Mechi yenyewe ukiangalia PSG wako vizuri, wakikushika vizuri wanakupiga mpaka 5. Lakini naweza sema Liverpool ikifika Champions League ni wanyama tofauti. Ikifika vikombe vidogo vidogo hakuna lolote. Kwa hivyo hii mechi ndasema itaenda sare mabao 2-2. PSG wakiwa nyumbani itakuwa faida kwetu, wakija Anfield mambo itakuwa tofauti.
Dennis, mechi iliyotangulia leo Liverpool amepigwa, amelabuliwa katika mechi za FA. Wamekutana mara 6, kila moja ushindi mara 3. Tarajia nini katika mechi hii Liverpool anapocheza dhidi ya timu yako Paris Saint-Germain?
Hapo kwa kati siwezi. Paris wakiwa home ni wabaya, bado wao ni vijana wadogo 23 24, damu yao inakimbia. Liverpool ni wazeefu. Paris 3, Liverpool 1.
Paris 3 Liverpool 1, anasema Dennis Oliech. Na mechi ya kwanza Barcelona anapiga dhidi ya timu ya Atletico Madrid. Jamani, jamani. Curtis, unaionaje mechi hii?
Hii mechi itakuwa na uhasama mwingi. Tunaona mechi ya mwisho ya ligi wao kupatana haikuisha vizuri. Kulikuwa na kesi mingi sana, mashabiki wa Atletico kumtukana Lamine, na pia ukiangalia mechi yenyewe haikuisha vizuri, Atletico akisema kuna red card ilifaa kutoka. Unaona? Na wanaita Barcelona Barcelona, VAR ina favor. Manake iliangaliwa kabisa ile ilikuwa red card, lakini VAR ikaitoa kasema hii si red card. Kwa hivyo kutakuwa na hiyo uhasama, itakuwa mechi ngumu sana kwa Barcelona, lakini andaipa sare bao 1-1.
Wamekutana mara 4 kabla ya leo na mechi zote wanacheza katika robo finali. Dennis, Barcelona Atletico, unaionaje mechi hii?
Atletico wakiwa home ni wabaya, last time walifunga Barcelona 4-0. Atletico nitaipea 2-1, Atletico win 2-1.
Na hapo ndio tunatia kikomo katika udadisi wetu ya michuano hii ya kombe klabu bingwa bara Ulaya.
Kumbuka tunapiga robo finali siku ya leo na hiyo kesho. Na kama kawa, nazidi kushukuru tena sana kwa kuweza kuitizama kipindi chako cha Arocho's Corner, na hadi wiki ijayo, wakati unapo bet, tafadhali bet responsibly, manake Odibets tunakujali wewe.